Zilikuwa ni tetesi kuhusiana na taarifa za Mohamed Hussein kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga na meneja wake alithibitisha ni kweli Mohamed Hussein amemaliza mkataba ndani ya kikosi cha Simba na mazungumzo yanaendelea na ana nafasi kubwa kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba. Lakini mchambuzi wa soka ambaye aliwahi kufanya kazi katika kituo cha Azam TV amethibitisha kwamba Zimbwe Junior amesaini ndani ya kikosi cha Yanga. Dominic Salamba, mchambuzi wa soka huyu, amethibitisha taarifa hii. Yeye ameandika, Zimbwe kaamua kuyafata makombe. Haikuwa rahisi kwa mchezaji kuitumikia timu aliyokuwa pindi alipokutana na timu anayoshabikia. Haikuwa rahisi kwa mchezaji kuachana na timu ambayo yeye ndio nahodha na kwenda kwenye timu ambayo ni ngumu kupata unahodha mbele ya Captain Beka na mwenzio Jobu. Haikuwa rahisi kwa Yanga kumchukua mchezaji tegemeo kwenye safu ya ulinzi pale Msimbazi, ila pongezi za dhati kwa wakala wa mchezaji ambaye ndiye wakala wa Beka Mwamnyeto na Kibu Dennis kwa kulifanikisha dili hili. Pongezi za dhati kwa injinia na GSM kwa kuhakikisha ndoto za wanayanga kumwona Zimbwe Junior ajiunga na klabu yao pendwa zikatimia. Na hapa Dominic Salamba akaorozesha listi ya wachezaji ambao walikuwa wapo ndani ya kikosi cha Simba na wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Akaanza na jina la Mkude, Chama, Mwenda na sasa ni Zimbwe Junior, na yeye ameandika hapo kichwa cha habari, Zimbwe Junior is green and yellow. Hii ni taarifa ambayo Dominic Salamba, mchambuzi ambaye aliwahi kufanya kazi katika kituo cha Azam TV, amethibitisha taarifa hii.